Unafahamu kuwa unaweza kusoma kitu chochote online bure kabisa, hata kama kinahitaji kulipia pesa nyingi sana online. Kwa mfano, watu wanaosoma vitabu, labda anataka kusoma vitu tofauti tofauti ambavyo vinahitaji kulipia pesa nyingi sana, pengine hata kununua baadhi ya course katika website kama Amazon na sehemu zingine. Unaweza kusoma bure kabisa online ikiwa tu unajua kumtumia ChatGPT vizuri. Ukiwa unajua kumtumia ChatGPT vizuri, unaweza ukasoma kozi hiyo bure, kwa sababu ChatGPT ana uwezo wa kuingia sehemu yoyote ile kwenye kitu chochote kile mtandaoni, hata kama kinalipiwa pesa, lakini ChatGPT ana uwezo wa kuingia na kukiangalia then akakupa, sababu ChatGPT anakupa kile kitu ulichouliza. Unavyouliza anaenda kuangalia wapi ambapo anaweza akapata kitu hiko. Kwa hiyo unaweza ukamuuliza kitu ambacho kinahusiana na ile course unayotaka ambayo ni ya kulipia pesa, lakini ChatGPT akakupa bure kabisa. Okay, twende kwa mfano tukaangalie kitabu cha Poor Dad and Rich Dad. Tuangalie hicho kitabu, tutakisoma kwa Kiswahili mwanzo mpaka mwisho. Atatupa vitu vyote, chapters, story zote atatupa vizuri. Okay, hapa nimeanza kumpa habari. Akasema habari, mambo vipi? Kama mimi nikamuuliza, je, unafahamu kitabu cha Poor Dad Rich Dad? Akakubali, ndio nakifahamu. Kwa hiyo naweza nikamwambia kwamba natamani tusome kitabu hicho mwanzo mpaka mwisho. Nasema hilo ni wazo zuri sana. Maana tayari ashakubali. Ukishakubali unaanza kumwambia sawa, anza chapter ya kwanza hadi ya kwanza hadi ya mwisho kwa kunipa moja moja. Kwa nakwambia muhtasari wa sura ya kwanza. Kwa hiyo hapa sasa unaweza kuanza kusoma kitabu taratibu. Sawa, shakupa muhtasari wa sura ya kwanza. Unasoma, unaenda mafunzo makuu ya sura ya kwanza nakupa. Hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kusoma kitabu cha chochote au kitu chochote online. Ukienda kusearch kwenye website zingine utakuta hiki kitabu kinauzwa pesa nyingi, kuanzia 200,000 na kuendelea. Kwa lakini kupitia ChatGPT utakisoma bure kabisa.